Okay, ninaomba basi nikukaribishe moja kwa moja katika kipindi ambacho ni cha mjadala, lakini pia ikiwa kama ufafanuzi wa swali ambalo nalibeba ndani ya moyo wangu, natamani nikushirikishe na wewe pia, ili kwamba uweze kupata ufunuo katika kile ambacho mimi nimeweza kupata kwacho ufunuo. Lakini pia usiwe na akili za kukariri au za kunakili, lakini pia uwe na akili za kuchambua kile unachokisikia. Lazima ukae chini upate uchambuzi na wewe, ili upate ukuelewa kile ulichokichambua baada ya kunisikiliza. Naomba basi ufuatana na mimi taratibu niweze kukueleza ukweli huu ambao nimeupokea baada ya kujifunza sana. Mimi ni Samuel Mapendo Feruzi, naomba nikukaribishe. Kuna neno moja ambalo linaitwa ibada. Tunaweza tukalichambua wote ibada. Hivi ibada ni nini? Ibada kama ibada ni nini? Nataka niichambue ibada kwa namna hii. Ibada maana yake ni mahusiano ya kina aliyonayo mtu na muumba wake, na hayo mahusiano yanategemea mambo mawili: heshima yako mbele za muumba wako, lakini pia hofu yako wewe mbele za muumba wako. Ndani ya heshima yako kwa muumba wako, hapo cha kwanza kuna kumwabudu Mungu. Heshima ndo kumwabudu Mungu, na katika hiyo heshima kuna mambo mawili: kuna kumtolea Mungu kama heshima, lakini pia kuna kumsujudia Mungu au kumuinamia Mungu. Lakini jambo la tatu pia humo ndani tunaongeza hapo, kuna maombi au sala. Lakini hofu ni namna ambavyo unaishi maisha matakatifu ya kumwogopa yeye kwa kile ambacho hataki ufanye na kile anachotaka wewe uweze kufanya. Hiyo ndo maana ya ibada. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi utagundua kwamba ibada ni maisha ya muamini kwa ujumla na sio sehemu ya maisha yake. Sasa leo kuna maneno ambayo yalitungwa kutengenezea ibada nafasi au sehemu na siku, lakini kwa ibada sio hivyo na ikutakiwa kuwa hivyo, kwamba kuna siku ya ibada, siku ya Mungu. Kuna siku ya kusema kwamba leo ni Jumamosi ndo siku ya ibada. Hicho kitu ni kitu cha uongo na hakikuwaji kwenye maandiko. Haijawahi kutokea hivyo kwamba kuna hili ni ibada la vijana, eh? Hili ni ibada la akina mama. Hakukuwaji kitu kama hicho cha ibada ya akina mama, ibada ya vijana. Watu wengine wakinisikia hivyo wataanza kunipinga. Hakunaga ibada la wababa, hakunaga. Ibada ni maisha yako kwa ujumla. Neno la ibada la vijana, watu wamekosa neno la kuweka hapo, wanatengeneza tu ibada ya vijana, lakini kunatakiwa kuwe neno jingine. Lugha ambayo tunatakiwa tuitumie ni hii sasa, ili nikuelekeze vizuri kwamba tuna kutaniko la wakina baba, tuna kutaniko la vijana, tuna kutaniko la akina mama kwa masuala ya usuo Mungu. Basi sio ibada. Ibada ni kitu kingine tofauti. Ndio maana Kristo alisema hivi katika Yohana sura yake ya 4 na mstari wake wa 24 ukianza 23, anaanza kuambia wale Wayahudi waliokuwa wanamzunguka na kuambia kwamba ninyi Wasamaria, anaanza kueleza Wasamaria kwamba hamtamwabudu Baba katika mlima huu, na wale ambao wanaenda kule Yerusalemu hawatafanya tena ibada kule Yerusalemu. Anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini na kweli. Maanake masuala yote ya kiibada yako huku ndani ya mtu. Ndio maana nimeanza kueleza kwamba ni heshima yako mbele za Mungu, lakini pia ni mahusiano yako, hofu yako na mahusiano yako wewe na muumba wako, eh? Sio kuitengenezea siku au kwamba leo ndo siku maalumu ya kumfanyia Mungu ibada. Na ndio maana shetani alitumia hiyo mbinu kwamba mtu unaweza kuanza siku ya kwanza au tusema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kufika Jumamosi unajua kwamba Jumapili ndo siku ambayo mmeitengenezea nini kwamba ndo siku ya ibada. Siku zote hizi sita mtu anajichanganya kwenye mahovu. Ikifika Jumamosi sasa jioni anajua kwamba kesho ndo ibada sasa, ndo anaanza kujitengeneza vizuri, kumwomba Mungu msamaha ili angalau kama ni mwana praise aende afanye praise vizuri, kama ni mwanakwaya aende afanye vizuri, kwa sababu amefanya maandalizi. Sasa kwa mfano leo Kristo akakukuta huko Ijumaa na umejichanganya kwenye mahovu, unafikiri kwamba ufalme wa Mungu utauona? Kwa hiyo hizo ni mbinu za adui alizozitumia kwamba hapa katikati ujue kwamba we haupo ibadani, kwamba kuna siku ya ibada na ndio siku ya kumhofu Mungu na siku ya kumheshimia Mungu, lakini kumbe siku zote ni za kumheshimu Mungu na siku zote za kumhofu Mungu, maana muda wote ni muda wa kumtumikia Mungu. Lazima hichi kitu uweze kukielewa sana.
Nimepata hilo jambo nikatamani nikushirikishe ili kwamba uweze kuelewa kwamba hakunaga siku ya ibada na kukuagi sehemu ya ibada. Muda wowote uko ibadani. Ukishaokoka wewe ni Mkristo unamtumikia Mungu, lazima ujue kwamba hivyo moja kwa moja umeingia ibadani, maanake kwamba umeingia kwenye mahusiano ya kina yanayotegemea heshima yako mbele za muumba wako, lakini hofu yako mbele za muumba wako. Basi imetosha. Ina maana ni kila siku ya kuishi kwako, kila siku iendao kwa Mola, maanake wewe huko ndani ya ibada. Sio ibada unaitengenezea siku, wala ibada unaitengenezea mahali. Hakunaga kitu kama hicho. Ndio maana Kristo alikataa, hakuna mahali kwa mlima kumwabudu na hakuna mahali pa Yerusalemu kuabudu. Ibada zote zinarudi kwenye ndani ya mtu. Wamwabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na nini na kweli. Manake roho na kweli, roho na kweli ni heshima yako na hofu yako mbele za muumba wako. Basi lazima ujue kwamba ukiwa siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu, siku zote hizo ni ibada na ni siku za kumhofu Mungu. Usitengeneze siku moja kwamba ndo ya kumhofu Mungu, na kabla ya siku hiyo unaanza kujitengeneza mahofu yako na kutubu na kuungama na nini, ili kwamba ufikapo siku hiyo Mungu aweze kukukubali. Lakini kumbe unajidanganya. Okay, Yesu akukute leo ambayo ni Jumatatu, unafanyaje? Tulizane maswali kwamba Yesu aje sasa hivi, kwamba amekuja na ametuahidi kwamba yeye atakuja kama mwivi. Sasa akitokea ghafla na upo Jumatano inakuwaje? Ina maana kwamba hata kama ulifanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu umeishia njiani, kwa sababu tumetengenezewa hivyo, na hiyo ilikuwa ni mbinu kubwa ambayo waliotuletea hizo fasiri walitaka kutuondolea hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu iwe kwa siku moja. Lazima uwe makini sana. Biblia inasema kwamba angalieni sana jinsi mnavyoenenda, maana zamani hizi ni za uovu tu, katika zama za uovu, na shetani anatumia mbinu nyingi sana, hasa kubadilisha tafsiri za maneno ambayo yalitakiwa yawe yanatusaidia sisi kuishi sawasawa na vile ambavyo Mungu anakusudia. Mungu akubariki sana, ukijua kwamba ukiwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni siku ambazo ni za kumhofu Mungu na upo ibadani, lazima maisha yako yote wewe yanafanana kama mtu uliye na mahusiano na muumba wako, katika kusema kwako, kuwaza kwako na kuishi kwako na watu kwa ujumla. Lazima hilo jambo ulielewe na Mungu akubariki. Ni ufunuo ambao Bwana amenipa na nitamani kwa muda mchache niweze kuzungumza na wewe haya, na Bwana aweze kukutunza na akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Samueli Mapendo Feruzi, endelea kunifollow kwenye TikTok na Instagram, lakini pia na YouTube, na mimi ni mwasisi wa NID TV nikiwa na mabalozi wengine, na Bwana Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.
Yesu ni mfalme, anastahili heshima, wakati yote nitamwabudu.